Samaki, hauna mzee, uko na mtu.
Sina mtu, pastor.
Uko na mtu. Uko na mtu wa mkono.
Sasa ndio nataka kuweka mkono.
Uko na mtu wa mkono.
Nilikuwa na mzee lakini alienda, hata kusomesha watoto aliacha kusomesha watoto. Kila mtu anakaa kivyake. Na niko na kibanda, hakuna hata makastoma. Kazi iko chini.
Na uko na conductor. Uko na conductor.
Eh.
Oh. Sasa unataka aje?
Hata kuniombea niachane na huyu kondakta.
Uachane na conductor?
Mzee arudi asomeshe watoto na kibanda yangu ili makastoma warudi.
Wewe unakuwa unajua conductor ako na driver wake.
Mm. Mm.
Sawa. Mungu arudishe mzee wako na kazi yako inuke.
Amen. Amen.
Waachane na conductor leo.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, nilikuja hapa mwezi wa kwanza.
Hauna ndoa. Hauna ndoa. Saa hizi wewe ni hot cake.
Hapana.
Hauna ndoa nakwambia. Kama iko umesikilia tu.
Okay.
Sema.
Okay, ulituombea kwetu kulikuwa na shida, ulituombea ikasimama. Baada ya babangu kugundua nilikuja kwa kanisa, aliniambia nisiwahi kanyanga kwa boma yake. Kutoka hiyo siku hadi wa leo aniongeleshangi.
Baba yako mzazi.
Babangu mzazi
Si shida ilikuwa ikaisha, kwani ilikuwa yake.
aliniambia nilimkosea, niliingililia familia yake.
Nitaingilia familia yenu kama mmekuja hapa, nitaingilia. Mtakosana tu. Bora wengine wapone. Kuna watu tunakosana hapa. Okay. Kwa hivyo alikuwa anataka mkufe.
Ni vile brother yangu alikufa, nikakuja hapo ukaombea yule mwingine juu alikuwa amesema tarehe 15 mwezi wa pili atakufa, na hiyo tarehe 15 mbuzi yake ndiyo ilikufa.
Mbuzi ndiyo ilikufa.
Ndio.
So baba akakasirika.
Akakasirika akaniambia kwake nisiwahi kanyanga.
Sikia. Hata mwenye amepanga kukuua hapa, Bwana apewe sifa. Mimi nitaua mchawi tu. Hata kama ni mama yake akasirike, muishi. Sasa swali, brother yake alikuwa amekufa. Umeelewa? Akaja hapa. Mimi nikaona tena kuna brother yake anaenda kukufa date 15. Nikamwambia nenda mfanye hivi na hivi, msisike. Date 15 mbuzi ikakufa. Si brother. Afadhali mbuzi inaweza ikanunuliwa. Baba amekasirika, amesema sitaki kukuona nyumbani. Hata asipokukuona nyumbani bora uishi, nashukuru.
Amen.
Na yeye namtumia roho anaokoka hata kama hapendi, atanijoin tu.
Amen.
Akufi atanijoin tu.
Amen.
Ataokoka na atanijoin tu. Na atakwambia ulienda wapi? Please, nisi unipeleke.
Nini?
Baba atakwambia ulienda wapi? Nipeleke. Atakujoin tu.
Alafu kutoka hiyo siku aliniambia sitawahi fanikiwa na kwenda nyumbani nitatumiwa fare kama waru.
Utatumia afya kama waru.
Niwekelewa pangari tu kama mzigo.
Uwekelewe kwa wawali kama mzigo. Wapendwa. Sasa swali niulize, makosa yangu ni gani? Kwa hivyo tuache watu wakufe? Nimejua ndio maana mkujangi hapa, maana mnajua mahali mmetoka. Ndio maana mkujangi hapa. Najua mahali mmetoka. Ukikanyaga hapa, mchawi ataona shida. Kama umekanyaga hapa, madawa yanaisha nguvu, nyoka inakufa, fisi zinakufa.
Amen.
Mama, atasikia umenunua gari, atasikia umejenga na umutumie chakula na pesa mzuri.
Amen. Amen. Amen.
Tuone kama atalibasi. Halo, umutumie 10,000 kwa simu, tuone kama atalibasi.
Amen.
Atasema mtoto wangu sinanga mwingine kama wewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Uliacha shule kwa nini? Hiyo sasa memory imesimama, hutaki kuongea hiyo. Nilisema yako basi nimeachana na hiyo.
Mimi niko na shida ya ndoto.
Ehe.
Naota nikiwa naumwa na nyoka kipofu, naota nikiwa shule, nikiwa nyumba.
Ulimaliza shule?
Hapana.
Si ndio nakuuliza kwa nini uliacha shule? Huyu uko naye ni nani?
Mzee wangu.
Hey. Amekuoa?
Yes.
Tuongee msichana wangu. Uko na miaka ngapi?
23.
23. Ulioleka na ngapi?
Nikiwa na 23.
Ulioleka 23.
Nikiwa na 23 years.
Kwani umeoleka lini?
Hivi karibuni.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
Na ulianza kuota na nyoka lini?
Kwanza ni kitambo.
Mama, unaona vile unaota nyoka inakuuma kwa tumbo? Eh?
Ndio.
Hii inaleta ugonjwa wa kansa kwenye kitovu. Ni ile unasikianga kansa ya tumbo, mtu anakuwa na vidonda. Utapona leo free.
Amen.
Na unaenda kanisa?
Hapana.
Na wewe unateseka na kanisa uende?
Huwa tu naomba.
Wacha niwaambie, Mungu anaweza akaleta madhabahu mazuri katikati yenu na mkakataa kuyatumia. Watu wanasafiri kutoka mbali wanasaidika hapa, nyinyi mkiwa karibu. Ninaambia watu hivi wenye wako hapa, saa hii hawajui. Wakati Ezekiel alikuwa ile alipokuwa majaoni, waliokuwa majaoni hawakujua hata zile vibanda walienda hapo nje walikuwa wanauza wakafikiria ni kawaida. Alipohama walihama na vibanda vyao, hakuna kazi. Saa hii Mungu akiweka neno karibu na wewe, itumie vizuri.
Amen.
Utapona. Pea huyu mic, amelalamika sana.
Bwana asifiwe.
Nani amepeana mic mbili huku hivi? Pea huyu mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Unaenda safari gani?
Naenda kumuona anko yangu ni mgonjwa hospitali.
Wapi?
Hapo Mathari. Tunapanga mwezi huu.
Mama, mlikuwa mpate ajali barabarani. Mlikuwa mnaenda kuona mgonjwa? Atakupea mama, usijali, atakupea, nimemruhusu akupee. Mlikuwa mpate ajali barabarani. Mnaenda kuona mgonjwa na nyinyi mpelekwe wagonjwa.
Alafu sasa kingine kuna matainilo na yeye ni mgonjwa, hajiwezi.
Na mbona hamjaenda hiyo safari?
Tulikuwa tumepanga na ndugu yangu tuende huu mwezi ukiisha. Ni mgonjwa sana, amegonjeka 3 years. Sasa hii anatumia pipe kunini kutolea waste.
Sasa mimi nimekuambia yangu, ulikuwa unataka nini wewe?
Sasa mimi nimekuja kwa ajili ya matainilo, hata yeye anko wangu nilikuwa nataka nimlete pia na yeye. Naomba muwaombee, Mungu awasaidie wapone.
Na mzee wako ako wapi?
Mzee wangu nilimwacha kwa nyumba.
Mimi natoa roho ya mauti. Hata mkienda hiyo safari mtaenda salama na mrudi salama.
Amen.
Na Martha Idris umleta hapo.
Matainilo ndio nilikuwa nataka umuombee, ikiwezekana apate nguvu at least ya kuja ombewe.
Ako kwa nyumba.
Ako yeye alienda hospitali wakampea madawa. Akarudishwa nyumbani. Wanasema ati ako na pressure, pressure yake imepita hata
Natuma roho leo.
wakati walikuwa hospitali.
Anaitwa, unanieleza mambo mengi na ninakupea yenye iko faida. Ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba.
Anaitwa nani?
Anaitwa Keresensia Nyaboke.
Basi natuma roho, pesa inashuka back to normal.
Amen. Amen.
Umlete kwa maombi.
Amen.
Mzee wako ako wapi? Kazi ya saruni ilienda wapi? You are a salonist na unafanya kazi ambayo sio yako. Na hujatrain. Umetrain salonist? Lakini kazi yako ni ya saruni. Ulitamani sana kufanya kazi ya saruni, akili ikapotea, ukaanza vitu zingine. Mzee ako wapi?
Mzee alikufa.
Mwaka gani?
2023.
Please niseme, utarudishiwa, usijali, utarudishiwa, usikasirike, utarudishiwa tu.
2023.
Mama, na umeolewa sasa?
Sijui kama nimeolewa lakini niko na mtu.
Unakaa na yeye? Muda gani?
Hii ni mwezi ya 5.
Bibi yake ako wapi?
Alienda.
Wapi?
Sijui.
Watoto wake wako wapi?
Ako na watoto, wako na bibi yake.
Hawasaidii.
Mm-mm.
So anasaidia wako.
Hata wangu hasaidii.
So unafanya nini hapo?
Sijui.
Wewe unafanya nini hapo?
Sijui.
Hujui na wewe ndio uko ndani.
Niko ndani lakini sisaidiki.
Amekupeleka kwao?
Hapana.
Mama, usifurahie mtu mwingine ateseke. Mwambie asaidie watoto wake.
Sawa.
Na wewe nikuombee upate mume wako.
Amen.
Biblia imeruhusu mume akifa mwanamke aolewe. Lakini ni kwa advice mama, ule mwanamume aliyekufa ulimsika, usifanye makosa. Maana huyu mwenye umekaa na yeye, ukikaa na yeye miaka 3 atakufa. Kila mwanamume utakayeoleka, kila mwanaume atakaye kuoa atakuwa anakufa baada ya miaka 3. Kwa nini? Nyumbani kwenu ni Kisii ama ni Western?
Mzee ndio Mkisii.
Ndio, mzee mwenye ulisika ni Mkisii?
Ni Mkamba.
Wewe kwenu?
Kwetu ni Kitui.
Na mwenye uko naye?
Mwenye niko naye ni Mkisii.
Haya. Sikia. Wakamba, Bwana asifiwe. Kwenu ni wa Wauma? Wauma ba?
Kitui.
Oh.
Kabati.
Mabati. Ukolie? Kwa Wakamba kuna kitu huwa wanafanyanga mtu akifa. Ikiwa msichana umeolewa na usike bwana yako na utupe mchanga, umefungwa kwa hiyo familia. Mnajua Wakamba hiyo? Eh? Wakamba ni Wakamba, nauliza Wakisii wanasema na ni Wakamba nauliza. Unajua hivyo? So ikiwa ulisika yule mzee wako, ulifanyiwa mila ya ile boma. Lazima uende kwa madhabahu ya Mungu ukatanishe na hiyo mila, ndio uende sasa uoleke na uishi na Bwana. Bure tu hivi utakuwa ukioleka wakikufa. Umeelewa? Na unaenda kanisa?
Mara moja kwa moja.
Kwa nini? Na unaongea ukweli, udanganyi. Kwa nini?
Hivyo tu.
Tafuta madhabahu mazuri uende usaidike msichana wetu. Na ninakupa roho ya ndoa uoleke kwa tamana. Mahali huko si ndoa yako, ni ndoa ya mwenyewe.
Amen.
Na Mungu akupe kazi.
Amen.
Nikiwa advice mnanichukia. Nisikilize. Kataa kusikia advice yangu, angalia. Mama, wewe uko hivi si mzima. Hauna ndoa, mwili wako magonjwa, wewe na madeni ni kama makasi, wewe yaani kile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Alice. Mimi Mkisii.
Mzee wako bwana.
Mzee alitoka kwa nyumba Mzee alitoka kwa nyumba tarehe 17 mwezi wa 3, amemaliza wiki 6.
Wacha ongee.
Sijui alienda wapi, akachukua nguo mbili na gunia akaenda nayo.
Akachukua nguo mbili na gunia.
Na bangi akaenda nayo.
Akakuachia zingine.
Akaacha nguo zingine.
So unavaa hizo zingine.
Sasa ndio nasema anapeleka wapi basi?
Eh?
Siko hapo tu kwa nyumba.
Mama, hata mzee akikuacha ni sawa, alifanya vizuri.
Kwa nini?
Wewe ukiacha uliacha tu vizuri. Kwa sababu ni pilipili, ni mkali. Mama ni mkali. Ni mkali wa ajabu. Anaingonya, anaingonya. Hey.
Sasa lazima uongee. Kama mtu anatoka anaenda analala mahali analala anarudi kwa nyumba, unyamaze. Eh?
Yaani anamwambia ende ukule kwa wanawake mahali ulikuwa. Ende ukule hapo. Ende ukule hapo. Mzee.
Akaona hapa nitauawa. Usalama ni kuchukua kagunia niondoke. Sasa wewe una focus. Kushua. Wacha ukali mama. Kwani nani akumkali huko ni wewe ama ni nani mama yako? Ulitoa wapi? Ni baba yako. Pana hiyo ukali mbaya. Hata watoto ile kuwasomea unawasomea ukiamua. Nini mtu wewe takuwa. Lakini kwa Kisii nani aliwapea roho ya ukali? Ama ni pilipili za Kisii? Basi wacha nirudishe mzee wako lakini usimchape.
Simchape basi.
Usimchape, aliogopa utamchapa.
Najua hivyo.
Eh?
Najua hivyo.
Uliwahi mchapa?
Sijawahi mchapa.
Lakini ulimtishia.
Lakini yeye ndiye ananichapa. Nikiongea hivyo namuuliza kwani ulilala wapi? Anaanza kunichapa, nikamwambia
Ulimwambia aje? Ulimwambia aje? Tuongee. Ukisikia mkisema nilimwambia. Lile neno lilitoka hapo. Ni hatari kwa usalama. Ulimwambia aje?
Basi nilimwambia aenda.
Hapana, si
Nilimwambia aenda kule huko.
Akule huko.
Eh.
Oh. Si ameenda kukula huko na tena unamhitaji kwa nini?
Hii maisha ni ngumu pastor. Unajua sina kazi.
Si uniongeleshe na
Sasa nafikiria vile nalipa nyumba, acha arudi alipe nyumba na watoto waende shule.
Ukimwambia aende huko unajua hivi.
Lakini pastor, acha nikwambie, ni uchungu. Mtu atoka aende akwambie mahali anaenda na arudi akuja anataka kukula na anataka kukula.
Anataka kukula na
anataka kukula.
Hujui anatoka wapi? Ukamwambia aende, si ameenda mahali alikuwa. Mkisema waende ndio hao wanaenda, ndio unakumbukana renti. Anarudi lakini usimkosee.
Amen.
Uko na namba yake ya simu? Unapiga inaingia?
Hachukui.
Ninatuma roho atachukua, arudi kwa nyumba, mlee watoto na upone.
Amen.
We. Peana huyo ameinua mkono sana. Mkisema mzee aende, muwe mko na rent.
Sasa mimi nasema hivi. Mali nilioleka. Yaani venye nilioleka, venye tulienda nyumbani mara ya kwanza na mzee wangu, tulikuwa na anko mwenye alitusomesha. Akaenda akatukalisha chini akatuambia, akaambia mzee wangu ile pesa yenye alitusomesha nayo atafute mlipe.
Mumulipe.
Yaani amlipe. Akamwambia yeye hataki yote, anataka 20,000. Sasa tukaishi 2018 akaaga. Sasa mimi nashindanga tu kuota akiwa ananiuliza, niliwauliza mtaleta mali siku gani? Na mjue hata msipoleta hiyo 20,000 nitakuja kuilipa. Na alikufa.
Muende mama yako. Muende mchukue mali kidogo mpelekee mama. Hiyo kitu itawasumbua.
Mama bibi yake ama
Bibi yake mpeleke mali mpeane. Mtabarikiwa.
Sasa tupeleke huko alafu turudi tena atoe mahari kwetu ama
Sikia. Mwenye aliongea ni baba kijana. Ama ni baba yako?
Ni ango kwetu, mimi mamangu hajaoleka. Sasa kutoka utoto yeye ndiye amekuwa akitusaidia.
So nani aliongea sasa?
Huyo ango Mwenye sasa huyo sasa mwenye alikuwa anatusaidia.
mwenye alikulea. Si ndio baba yako sasa? Si ni baba yako sasa? So kile ambacho itakuwa hiyo neno litakusumbua. Mzee akipata mahali wakati anapeleka nyumbani mama yako, basi aende waungane na ule mama, kwa sababu ule mama ambaye ni bibi yako wakuwe kwenye hiyo sherehe, mumupe kitu, Mvalishe kanguo na mpe kakitu, mtabarikiwa.
Mamangu
Maana alikuwa wa msaada kwako. Yeah. Umeelewa? So msiache ule mke wake. Wakati utapelekewa mahali, usiache ule mke wake. Mkipata hata kitu, hata kabla hujapelekewa mahali, panga na mzee wako mwenye ambaye amekuwa, muende msalimie huyo mama. Mpelekee hata kashopping. Mtabarikiwa.
Sawa. Alafu ya pili, hii kitu imekuwa ikinisumbua ya kuna ile uliamka ukajipata unapelekangwa kwa kanisa. Ukaamka ukijua mambo ya kanisa. Na kuna hii ya yani ukaamka ukijua mambo ya Mungu, ukaamini tu. Alafu kuna hii ingine yenye ina wewe mwenyewe unakiri wokovu kwa mdomo wako. Sasa hiyo imekuwa ikinitatiza. Sasa wokovu ni gani? Juu sasa si tulilelewa kwa kanisa.
Kulelewa kwa kanisa, kuna watu wamelelewa AIC, wengine wamelelewa ICK, wengine Catholic, wengine SDA. Kulelewa SDA ama Catholic ama kanisa kunageuka kuna kamila na desturi. Uokovu ni wakati wewe mwenyewe umekiri kwa kinywa chako na umefanya uamuzi kwa akili yako. Hiyo sasa ndio kanisa. Ile ulipelekwa ndio imebaki mtu anasema mimi ni Mkatoliki hata aendi. Mimi ni MSD hata aendi. Na hiyo ni mila. Lakini ikifika mahali wewe mwenyewe ndani yako umemkubali Kristo na umempokea kwa kinywa chako na ukamkiri na ukatafuta madhabahu mazuri na unakaa unabarikiwa, uko na Mungu. Yeah. God bless you.
Bwana asifiwe.
Niko na ibada ingine online, wale wengine ambao hamuta hudhuria hapa muhudhuria online. Niko na ibada ingine special service usiku online.
Bwana asifiwe, Pastor.
Amen.
Mimi nahitaji maombi kwa boma yangu. Nahisi ni kaa naumwa mifupa kule nyumbani mpaka simelia.
Mzee wako. Unaweza kumweleza achane na kitu kimoja kidogo hapo, Mungu amsaidie. Apunguze.
Nitamwambia.
Eh?
Nitamwambia.
Kuna hii kitu inaitwanga
Pombe.
Chang'aa. Apunguze pombe. Kidogo. Apunguze pombe. Namwombea aache.
Alafu kule nyumbani msichana wangu mwenye nimeacha huko, msichana mkubwa ameota ako na mimba kubwa, alafu mpaka leo kuamkia leo usiku akaniambia, mami, hatukulala leo, paka zimelia paka mbili na zimekaa kwa bedroom yako mahali tunalala. Moja inalia inachukua na ingine inaitikia. Na kijana
Roho ya magonjwa mpaka watilia hivyo kwa familia yako, jitayarishe magonjwa ambayo hayana tiba, ambayo yanapelekea watu kwenye mauti. Napiga mchawi na wewe uishi na familia yako iishi.
Amen.
Ulikuja kuniongelesha, umeogopa ukanyamaza. Wacha mimi nikuongeleshe. Usema we mbele ya watu mimi ndaanzaje? Mimi wacha nianze.
Pastor, ni ukweli.
Si ni ukweli? Nimekuona, roho inaniambia huyu amekuja kukuongeleza basi, lakini anashindwa ataanzaje? Mungu anakupenda, hawezi akaruhusu ukatoka huko ukaja hapa. Ikiwa mimi ni nabii, atanionyesha kenye kiko kwa moyo wako
Amina.
na utasaidika tu.
Amina.
Ishu yenye imekuleta ya kwanza ni kazi,
Amina.
ya pili ni ndoa.
Amina.
Mnapitana mwelewani.
Amina.
Mungu ni mwaminifu. Huyu ndio mzee wako.
Ni wangu lakini kuna bibi mwingine.
Swali, ni mzee wako wa kwanza? Huyu mke ameingilia ndoa yako ama ulimpata hapo?
Nilimpata lakini hakukuwa.
Tuongee mama. Hii ndio ndoa yako ya kwanza. Kwako ni ya kwanza, lakini kwake si ya kwanza. Kwa mzee si ya kwanza. Si alikuwa na bibi? Akaenda wapi? Ako. So ukija ulijua huyu bibi yako?
Aliniambia.
So wewe ni mke wa pili. Uko sawa? Tutoe wa kwanza ubaki.
Hata wa.
Mama, asante. Umefikiria vizuri. Na nitafanya hivi. Utoke hapa upate mzee wako. Wewe ni mdogo, you are very beautiful. Kuwekwa wa pili na miaka yako ni midogo. Nitakupa roho ya ndoa, utaoleka kwa heshima sana. Ndio manake mimi napendanga hao majenzi. Tukiongea tunaelewana. Kama ni mama ataniambia pastor, sasa nienda wapi? Naenda wapi? Hawa tunaelewana. Hawa tunaelewana haraka. Hao wengine wananiambia pastor, sasa hawa watoto wote watatu unasema niende kuoleka na niko na wajukuu, nitaenda wapi? Mungu akupe kazi na akupe ndoa na akupe amani. Kuna swali? Niulize. Mupe nyonyo tu anyonye. Niko na watoto. Mama, si niko na watoto? Lakini waka wanyonyi. Amen.
Huyu mtoto nilijifungua alafu sasa atembee.
Ana umri gani?
Mwaka na miezi 3.
Atembei. Ulijifungua na huyu mzee? Ni vita ya watu wawili. Yule akienda anasema mpango wa kanda apigwe. Mpango wa kanda apigwe, unapigwa. Si niombe mtoto atembee upate mzee wako. Si niruhusu tu mimi, huyu hii ni kazi kidogo kwa Yesu. Anatembea tu na uoleke kwako.
Amen.
Pokea uponyaji kwa jina la Baba. Pokea uponyaji kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Huyu mtoto atembee kwa sababu gani? Ukiwa na hii mimba ya mtoto ulistuka, ulitamani kutoka. Imeingia sasa. Sikuwa nataka mimba saa hii mapema. Ukasikia ukuchoka kutoa. Hiyo roho ndio imeaffect mtoto. Lakini atatembea. Na Mungu akubariki. Kwa sababu umefunguka moyo wako, Mungu akufungulie mbingu yake, akupe kile unataka. Na nitakuombea vile unataka na Bwana atatenda.
Amen. Amen.
Yeah. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wacha nirudishe mzee wako ndiye anakukula akili. Aha. Ha?
Ndio pastor.
Si ndiye anakukula akili?
Ndio.
Nimrudishe lini?
Mrudisha hata leo.
Sasa sauti imepunguka.
Hapana.
Nimrudishe hata leo.
Lakini akumshago sahi.
Atapanda gari tu. Bwana, huyo mzee mali yake akose amani, arudi kwa ndoa yake. Kwa jina la Yesu. Narudisha huyo mzee kwa jina la Yesu Kristo. Anakuja.
Amen. Na pastor nilikuwa
Sunyamaze. Amokozi kutoka Western nyinyi. Mluya akiwa tu kwa gari tu anakuulizia hizi vibuyu ziko hapa juu zimeanguka, asimu wewe uko nje. Ama rafiki zangu kutoka Western wako na maneno.
Pastor, sasa ma relatives wake ndo wako na shida.
Wazazi? Wazazi ama marafiki?
Ma relatives tu. Shosho yake.
Mimi ninatuma roho kwa huyu kijana, anakuota na anakupenda na akili inatimama mpaka anasema muongee msiongee, nataka bibi yangu.
Amen.
Hiyo ndio roho naweka, mapenzi naweka 100 ndani yake.
Sasa mpaka aliniblock kwa simu.
Anakula ni block. Si yeye ndiye alifinya simu, ataifinyua wewe mwenyewe.
Amen.
Hiyo ni kazi kule. Yeye mwenyewe ndiye atatoa hiyo block.
Amen.
Yeah. Hello. Sasa wewe unamweleza kuhusu bwana yako, wewe una bwana, huyu hana bwana, amesikilia. Sasa story ni gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Wacha akusikie maiki, akunyang'anyi. Wacha akusikie maiki.
Mimi ni mgeni hapa. Leo ndio siku ya kwanza kuja.
Bwana yako ako wapi?
Kwa kazi.
Bwana yako wa kwanza ako wapi?
Kwa nyumbani.
Na kurudisha kwa bwana yako wa kwanza.
Eh.
Eh?
Eh?
Na kurudisha kwa bwana yako wa kwanza.
Eh.
Sawa? Akili imesimama?
Niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Uko sawa?
Eh, nimekusikia sasa.
Si ati umenisikia, utarudi kwa bwana yako wa kwanza? Eh?
Hapana.
Kwani unajua ameniambia amenisikia, anasema wacha pastor malize niondoke. Wewe mimi nitaona maneno. Ananiambia nimekusikia. Wewe maliza, ni kama ame switch off, ongea sasa na huyu. Mimi nakurudisha kwa bwana yako wa kwanza aliyekuzalisha mtoto wa kwanza. Mtoto ako wapi?
Mimi mtoto wangu wa kwanza nilizaa nilikuwa shule, lakini alikuja akakufa.
Wa pili
Wa pili nilizaa nilikuwa kwa ndoa.
ako wapi?
Nyumbani.
Wa tatu?
Wako nyumbani.
Wa nne?
Wako huko wote.
Na huyu
Ni huyu na mwingine.
nilisema nyinyi watu wa Western mtasumbua. Hawa umesalia, umezaa hapa Nairobi.
Eh.
So una watoto chumba, kuna watoto wangapi? Walio nyumbani wako wanne.
Eh.
Na hapa kwa hivyo sita.
Wawili. Eh.
Na unaendelea.
Ah.
Na una miaka ngapi?
29.
Na unaitwa aje?
Eh?
Unaitwa aje?
Christabel.
Ah, niambie ile jina ya nyumbani unaitwa aje?
Bella.
Bella. Ah, ile jina ile ingine ile.
Sabe.
Yes, asa?
Sabe.
Sabe.
Eh.
Warwengo.
Eh.
Oh. Wapi?
Western.
Ah, Western kubwa.
Rwanda.
Oh, Rwanda.
Eh.
We. Hey. 29 already umejaa, umezaa weka dozen. Na akifika 40 12. Haya, unataka Mungu akutendee nini? Ah, jamaa. Unataka Mungu akutendee nini?
Mimi nataka tu Mungu anisaidie. Ndoa yangu isimame.
Hii ndoa si yako, si ni ya mtu mwanamke wako. Mke wako ako wapi?
Ako nyumbani.
Anajua umeolewa?
Eh.
Amekupeleka nyumbani?
Hapana.
Si wewe ni wa town? Na unasalia town, unakaa town na mke wako ako nyumbani. Mama. Mama. Unasikia?
Eh.
Nakwambia ukweli. Shida yenu mkikuja hapa nikiwaambia ukweli mnanikasirikia. Lakini ukweli wangu nitabaki nayo, siku zikifika mtajua niliwaambia ukweli. Enda kwa wachungaji wanaowadanganya, wanakuambia huyu si ubavu wako, huyu ndio ubavu wako, ako na mbavu anakatakata akikubeba. Nikiwaambia ukweli, okay, hao watoto wanne wako nyumbani, ni wakubwa, alizaa akiwa mdogo. Huyu amemzalisha watoto wawili. Yule ako na mke wake nyumbani. Ile siku ataleta hao wanne, huyu atamkataa, atasema hii mizigo nitapeleka wapi? Kwa sababu hata huyu mwenye amemuoa hajazaa wanne. Mama, unadanganywa. Wacha nikurudishe kwa ndoa yako ya kwanza. Lakini uamuzi ni wa? Wacha kulalia huyu. Uamuzi ni wa nani?
Ni wangu.
Hapa ile siku utaleta wale watoto wote kutoka nyumbani, ndio utakumbuka maneno ya pastor anasema ni ukweli. Maana hata mke wake ana watoto wanne. Unajua hivyo? Wewe unajua hivyo?
Sijui.
Ni kwa sababu sasa uko na hawa na uko na jinsi unavaa, unasema wee, wee. Nairobi kwa mapati oe. Oe.
Mama, ndoa yako ya kwanza is the best. Hawa ni mapacha. Na uko na mimba?
Ah ah.
Uamuzi ni wako. Mimi advice yangu. Okay. Mimi sikutoangi kwa lazima. Mimi nakuadvise na ninakuombea. Ukichukua advice yangu hautalia. Ukichukua yako, kesho utaniletea mahitaji, niko hapa niombee mahitaji. Haya. Yako. Ni sister yako.
Rafiki. Bwana asifiwe.
Rafiki. Amina. Na wewe uliacha bwana yako wa kwanza. Na wewe uliacha roli yako ya kwanza, uko kwa roli nyingine. Eh?
Sijaoleka.
Oh, umesikilia.
Hapana.
Eh. Mtoto ni wako?
Nalea.
Hauna mtoto?
Wako nyumbani.
Wangapi?
Ni wawili.
Oh, hujaoleka.
Sasa
Ulipata ajali?
alienda.
Niambie, wacha nigeuke huko niambie vile ulienda. Ulienda aje? Ulienda ukaanguka ukashika mimba?
Hapana.
Ilifanyika aje?
Tulikosana tu kidogo.
Ah, si niambie.
Tulikosananga na bwanangu.
Na nani? Oh, si umesema hujaoleka. Eh? Ah, na wewe umeanza kumlalia. Hii tabia ya kulalia umetoa wapi? Eh? Sema haraka, muda wangu umeisha.
Tulikosana. Lakini hatuongeleshanangi, hata tukikutana yeye anisalimii, mimi simsalimii.
Yeye ndiye ako na watoto?
Watoto wako kwetu.
Oh. So huyu mnaongea na yeye ni best? Ni boyfriend? Oh. So unataka niombee boyfriend yako wewe?
Sasa naulizanga saa zingine nifanye nini? Saa zingine nawaambia mahali imefika, itafika mimi niolewe basi hata na mwenye naita baba.
Mwenye unaita? Baba. Uolewe na anko yako?
Sasa nitafanya aje?
Uolewe na anko yako?
Sasa kama
Kwa hiyo anko yako ndiye akavile ndiye ako karibu.
Hapana, sijasema anko.
Si mwenye unaita baba ni yako.
Hapana, sasa kama mwenye bwanangu asaidii watoto, alipi school fees, afanyi nini?
Eh. Baba yeye analipa.
Hapana, yaani niliambia wazazi wangu mahali nafika.
Eh, huyo baba unaona mnaongea naye?
Hapana.
Ndio unaanza kuongea naye. We. Oh, unatafuta mbaba.
Si ati natafuta, yaani niliwaeleza tu.
Yaani ndio unasema mbaba ama ndio unasema mbaba? Na kurudisha kwa mzee wako, muongee na yeye, mulee watoto wenu. Na kila mtu atauchukua mzee wake mwenyewe, na siku hiyo imefika. Mzee wako
Sasa pastor, kama ananipita.
huyo ndio unaleta mpitane. Uliambiwa usome ukakataa. Kula ujinga yako. Enda shule, enda shule, enda shule. Basi mzee ndio huyo amekushinda tena. Sasa vumilia hapo. Vumilia kwa ndoa yako, huyo ndiye mzee wako wa maisha.
Pastor,
Vumilia hapo.
na mbona anasikiza wazazi wake?
Na mbona wewe unasikiliza wazazi wako?
Sasa si mimi nawasikiliza na juu yenye wananiambia ni kama inaweza nisaidia.
Basi na wewe hukusikiliza wazazi wako, hukusoma. Sasa na yeye ameamua kusikiliza wazazi wake. Kile ulipanda unavuna.
Na basi wachukue watoto wao.
Hawachukui watoto wao, wakuchukue wewe na watoto.
Ya mwisho.
Hii safari niende ama nisiende?
Ya wapi?
Ya Nyeri.
Ha?
Nyeri.
Nyeri? Kufanya nini?
Kutembea tu.
Ha?
Kutembea kuona mzee.
Kuona mzee huyu baba hao.
Eh.
Si nimekwambia utembee nyumbani uone mzee wako. Huu wenyewe ni wa wenyewe. Nimesema utembee nyumbani uone wako, wacha na wa wenyewe. Msipopenda injili yangu kuna wenye wanaipenda. Huyo wa mwisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi naomba tuingie kwetu. Nijue kidogo maneno kidogo.
Na nitamalizia hapo because of time. Nipe hiyo simu because of time, maana niko na ibada usiku tena. Au usikuje hapa, si hapa ibada, ibada nitakuwa nayo ni online. Kama uko na data, kama uko na data utawatch online. Hakuna ho amini, amini nakwambia. Setting zako ni mbaya, setting ndio una setting. Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye, hiyo setting ni mbaya. Wewe usikii? Una setting kitu ama ni hapa sasa? Ama ni hapa ndio unasikia? Oh, ni ile sisikii, hakuna speaker hapa kusikia. Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Bwana ana uzima. Amini, amini, amini nakwambia. Baba, amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliye ana uzima. Amini, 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 Baba, amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Bwana ana uzima. Amen. Unajua mahali kahawa ilikuwa imepandwa? Kahawa
Iko kwa boma.
Eh?
Iko kwa boma.
Hapa mahali kahawa imepandwa. Next kuna nyumba na hiyo kuna nyumba iko mwisho huko. Hii shamba ndio imeleta vita kwa hii familia ambayo ni ya mahali ambapo wewe unaita nyumbani. So huyu mama ambaye ni mama yako mzazi anawindwa kwa roho ya mauti kwa sababu ya hii shamba. Maana wakati hiyo shamba ilikuwa inagawa, kuna watu hawakutoseka, hawakuamini na kupewa sehemu zao kikamilifu, na haya mambo yako ndani ya boma. Sijui kama unaelewa chochote kuhusu hiyo kitu.
Hii familia inakuanga na wanawake watatu. Babangu anakuanga na wanawake watatu. Sasa katika hii boma mkubwa ako pande hii, mwingine ako pande hii, sisi tuko katikati.
Si nimechora 1, 2, 3. Nyinyi mko wapi sasa hapa?
Katikati.
Hapa. Eh?
Eh.
Na hapa kwa kahawa ni yenu ama ni ya nani?
Familia yetu na ya mbili iko na kahawa.
Oh. Sasa vita vimetokea hizi familia tatu, vita vimetokea kwa sababu ya hii shamba.
So hii shamba ilipokuwa inagawa, wale wakigawiwa au wanasema hawa walipata sehemu kubwa. So mgogoro wa shamba hujawahi isha mpaka saa hii. So imegeuka, huyu mwanamke ni mchawi.
Mkubwa
Huyu
huyu mkubwa alikufa, mwingine amekufa, amebaki mamangu.
Sasa huyu unaona mwenye katikati nasema imegeuka, historia inasemekana ni mchawi. Mnaelewa anaitwa
Mchawi.
Yaani mbona si mnaona? Si mnaona? Yeye ndiye alifanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. So anawindwa na madhabahu ya kitu yenye mwenyewe haelewi. Unaelewa kile nasema kweli? Unaelewa?
Unaelewa?
So huyu mama anaitwa mchawi kitu ambacho hajui. Hata hajui uchawi inanunuliwa wa? Lakini sasa anaitwa na jamii mchawi. Ile familia inajua hii familia inajua mama ni mchawi. Hii familia inajua vita viko chini.
Waonyeshi, lakini unapata yeye ni mgonjwa.
Vita viko wapi? Chini ya maji. So kile kinakula huyu mama ni hii sana. Maana baada ya kugonjeka kwake kuna mambo matatu amekutana naye ndiye akagonjeka na akawa hivyo. Kitu cha kwanza, hebu mpigie simu akueleza alikutana naye. Cha kwanza alikutana akitoka kwa mlango wake, alikutana na unga. Kama unaonanga ni kama mtu alikuwa ametoka jikoni, unga ikamwagika, so aliona ni kama ni unga ilimwagika, so wao akafagia. Ya pili, akitoka kwa nyumba alikutana na spider web. Unaelewa spider web? Eh? Zikamshika hivi. Na ndizo zinatumika kwa watu wengi, hata huyu zinamkulanga huyu.